Na kukaribisha tena tunaposhiriki mbaraka huu wa kesha la asubuhi. Makesha haya ni mkusanyiko wa visa mbalimbali vya kibiblia ambavyo vitakusaidia kujifunza Biblia kila siku kwa namna ya kipekee sana. Mungu akubariki. Mweleka wakati wa usiku. Mwanzo sura ya 31 hadi ya 33. Yakobo hakujua kwamba Raheli alikuwa amevitwaa vinyago vya baba yake. Na Labani alipoingia kwenye hema la Raheli, Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani hakuviona, na Raheli akadanganya kwa kusema, siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Yakobo akamkasirikia Labani na kusema, nayo ni nini dhambi yangu hata ukanifuata namna hii? Umepapasa vyombo vyangu vyote. Ni kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako? Yakobo akarudi kueleza ulaghai kwa Labani kwenye malipo, na kwamba mchana na usiku, baridi na jua, kwa miaka 20 amemtumikia kwa uaminifu. Akasisitiza kwamba kama isingekuwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka kuwa pamoja naye, angelimfukuza mikono mitupu. Basi Labani akakiri kwamba wake zake ni binti zake na wanyama wale ni wake. Basi akafanya agano na mapatano naye. Wakaita mahali pale Mispa, maana yake Mungu atuangalie kati ya mimi na wewe wakati tusipoonana. Akamwonya asiwatese binti zake. Wakachinja sadaka mlimani, wakala chakula pamoja na kukaa mkesha. Kisha Labani aliondoka asubuhi akiwabusu binti zake na kuwabariki, kisha akarejea nyumbani mwake. Raheli alikuwa na mimba ya Benjamin mwana wa 12 wa Yakobo, na alipojifungua alifariki. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye, akasema, hili ni jeshi la Mungu. Akiwa na hofu juu ya ndugu yake Esau, Yakobo alituma ujumbe katika nchi ya Seiri au nyika ya Edom na kusema, mwambieni bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Laban na kukawia huko hata sasa. Nami nina ng'ombe, punda, kondoo, watumwa na vijakazi. Nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Basi alipopata ujumbe, akaja kumlaki na watu 400 pamoja naye. Yakobo akaogopa sana na kufadhaika, akagawanya watu waliopo naye, akisema kwamba Esau akilipiga kundi moja, lingine litaokoka. Mke aliyempenda alimweka mwisho na wengine aliweka mbele zaidi. Kweli mambo ya kuoa wake wengi yanaonyesha chuki au upendeleo wa waziwazi. Basi Yakobo akakaa mahali pa faragha ili aombe na kumwambia Mungu, Bwana, uliniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako. Akasema alivuka mto kwenda Harani bila kitu, na sasa Mungu amembariki. Akamsihi Mungu amuokoe na mkono wa ndugu yake Esau, yeye na familia yake. Akawaambia makundi na familia yake na vijakazi watangulie ili yeye abaki akiomba. Yakobo aliandaa zawadi kwa Esau, mbuzi 220, kondoo 220, ngamia 30 na wana wao, ng'ombe 50 na punda 30. Akawaambia watumwa wake wampatie Esau zawadi hizo. Akavuka mto Yaboki pamoja na familia yake, akakaa pale usiku, na mtu mmoja akashindana naye mieleka hata alfajiri. Mtu huyo alipoona kwamba hamshindi, alimtengua paja lake. Yule mtu alimwambia Yakobo, niache niende, maana kuna pambazuka. Yakobo akasema, sikuachi usiponibariki. Yule mtu akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, bali Israel, maana umeshindana na Mungu, na watu, nawe umeshinda. Kushinda yaonekana ni kutokata tamaa kamwe. Yakobo ndiye baba wa taifa la Israeli. Yakobo alitaka kujua jina la yule mtu, naye akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Alipaita mahali pale Penueli, maana yake nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kulipokuwa kumepambazuka, Yakobo alitembea akichechemea kwa sababu ya kutenguliwa uvungu wa paja. Kutokana na tukio hili, wana wa Israel hawali nyama ya paja. Hata wewe mwambie Mungu leo, sitakuacha mpaka unibariki. Mambo ya kiroho yanaeleweka na kutambulika kwa jinsi ya rohoni. Yakobo ambaye alitoka akiwa mzima kabisa, sasa alirudi kwenye kambi ya watumishi wake na familia yake akiwa anachechemea. Nao wakamuuliza, mbona umechechemea? Bila shaka akawajibu, ni matokeo ya baraka kuu. Nafikiri kilikuwa ni kitendawili mpaka alipoeleza mambo yaliyotokea. Yakobo aliinua macho yake na kumwona Esau anakuja na jeshi lake. Yakobo akaenda kwa Esau akainama mara saba. Esau alimlaki na kumkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu na wote wawili wakalia. Wanandugu hao wakapatana. Bwana anasema, njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa kama theluji. Yakobo alikuwa amesamehewa dhambi. Yakobo alikuwa amesamehewa na Mungu na kaka yake pia. Esau akauliza, watoto na wale wake ni wanani? Yakobo akajibu, ni wangu, Mungu alinipatia mtumwa wako kwa neema yake. Basi wanawe wajakazi wake walikaribia na kuinama. Esau akauliza ile zawadi ya makundi ya mifugo. Yakobo akasema, tafadhali upokee zawadi yangu mkononi, upokee zawadi yangu mkononi mwangu. Basi mapacha hawa wakasameheana. Walikuwa wameachana kwa miaka 20 iliyopita. Mama yao alikuwa amefariki. Yakobo alijutia udhalimu aliofanya. Alitumika muda mrefu kwa Labani huku akiwa ameacha mali nyingi nyumbani kwao. Mungu ni mwenye rehema na anasamehe dhambi, lakini inabidi tusikie sauti yake na kubadilisha mwenendo wetu wa dhambi kwa kuungama na kwa toba ya kweli kwake yeye. Esau alitaka wasafiri pamoja, lakini Yakobo alitoa udhuru kwamba ana watoto wachanga na mifugo ambao kama wataharakishwa siku moja watakufa wote. Akamwomba Esau atangulie tu. Esau akarudi kwake Seiri na Yakobo akaenda huko Sukothi, kisha akafika Shekemu. Hapo akachimba kisima kile ambacho mwanamke Msamaria wa Yohana sura ya 4 aliteka maji. Yakobo na Esau walikutana tena kwenye mazishi ya baba yao. Esau aliendelea kuishi Edom. Hata leo mkikosana na ndugu na kaka yako, muombe msamaha na msamehane, kwa kuwa hakuna aliyekamilika, wote tuna udhaifu. Mungu akubariki.